Hello guys, welcome to my channel. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe so that whenever I upload my video you get it on time. So kuna officer aliita Senior Dev akitaka kusurprise bibi yake. So alikuwa amenunua mahali, amekaka project fulani hivi, akaenda akaonyesha Senior Dev so that a surprise bibi yake, juu hata bibi yake hakuwa anajua. So wakaenda hadi penye walikuwa wamerent, wakampigia simu hashiki, wako kwa mlango but wanampigia simu hashiki. So si ofisa akadecide aje, si hapa ni kwangu, let me just open the door then nione kama ako ndani ama hayuko. So vile walifungua mlango wakapata chakula iko tu hapo but nyumba imenyamaza tu. So ofisa akaamua kuingia, akaamua kutembea kwa nyumba yake, akaingia hadi bedroom. Kufika bedroom anapata bibi yake ako na mwanamke mwingine kwa bed. So bibi yake alishaingia kwa ulesbian, ako kwa ulesbian. Mwanamke mwenzake amemuweka hadi anakuja kwa nyumba yake. So bwana vile alikuja anasema hata ajui bwana yake, hamtambui. Ati si bwana yake, anakataa bwana yake kabisa, si bwana yake huyo, si bwana yake. So I wonder sometimes, sijui ni watu uroga wengine ama sijui urogi una exist kweli ama ni juujuu juu. Utakataje bwanako mwenye mmeishi na yeye, mmezaa na yeye watoto, unasema si bwana yako kabisa, hata umjui surely, kwa sababu tu ya mwanamke mwenzako mwenye umejaza macucumber na macarrots kwa nyumba, ati ana sijui aje yani. How do you have feelings with a fellow woman, my friends? How do you have a feeling with a fellow woman? Uko na bwana, unawacha bwana, unaenda kwa lesbian. My friends, so sometimes mi hata siku hizi nimeanza kuona wanawake sisi ndio tuko na shida. Juu unaweza pata mtu anakupenda tu, but you go and turn into some other things that are not good. Sijui nini huwa inatuingia ama kuna mali huwa tunaingizwa and then akili inachanganyika ama sijui ni nini. So huyu mwanamke ameweka mwanamke mwenzake na amekataa bwana yake na watoto hana. Mzee ana confirm kwao kama mamake ako na hao watoto. That's kama huyu bibi yake alichukua watoto akapeleka reserve kwa kina bwana, but mama ya huyu bwana anasema watoto hawako, na bibi anakataa tu, anapeleka watoto nyumbani, but mama ya huyu kijana anasema watoto hawako home. So Senior Dev alimaliza aka sanitize simu ya huyu bibi ya huyu ofisa. Kumbe watoto alipeana watoto kwa huyu lesbian mwenye amemweka huyu. Ataenda akae nao. Yani we are getting where some women are just gifting children while other women are on their knees asking God to help to give them a child, even one. Mtu amepiga magoti mahali analia sababu tu ya mtoto, lakini kuna mtu mahali yeye anapeana tu watoto ovyo ovyo, hajui watoto wanaendaje. Sure. So huyu lesbian anasema hawa watoto aliochukua akawapeleka kwa dada yake. So huyu bibi ya ofisa amepea huyu lesbian watoto wawili vijana. Then huyu lesbian naye amechukua watoto Amewapeleka kwa dada yake. And then vile huyu wife anajaribu kuongelea juu ya watoto, huyu lesbian hataki kitu kuhusiana, aguze kitu kuhusiana na watoi. And so wakaelewana kila after 2 days atakuwa anafanya nini? Anatuma 1K juu ya watoto. My friends, hiyo si ni biashara? Unafanya, unachukua watoto wa mtu then unaanza kufanyia hapo biashara zako. Unaingiza huyu mwanamke kwa mambo yenye hata hajui. So ona vile amechanganyikiwa, hata hajielewi. Hajielewi. Utakataje bwana yako mwenye mmezaa naye watoto ati umependa mwanamke mwenzako? Mwanamke hajielewi. Sijui alifanyiwa nini. Akiambiwa maneno kuhusu watoto, huyu lesbian anamkataza asijaribu kuongelea kitu kwa watoto. Sijui ni nini amekunywa imemchanganya akili. So watoto, huyu lesbian anasema wako kwa dadake. So hatujui kama wako huko. By the next episode, I hope Senior Devo atakuwa na drop. Tuone ni kweli hawa watoto wako kwa dadake ama walisha. Unajua siku hizi watoto sahii watu wamekuwa ni wanyama. Sahii watu ni wengi ni wanyama. Wana sacrifice tu ovyo ovyo juu ya pesa. So hatujui huyu lesbian kuna mahali amejiingiza. Juu vitu zingine ni za kishetani surely. Vitu kama hizi ni za kishetani, si vitu normal. Kwa sababu hata kwa Biblia inasema mume na atakutana na mwanamke na wakuwe familia moja. Sijaiona tu kwa Biblia ati mwanamke anakutana na mwanamke mwingine wakuwe familia moja. Ama mimi ndio sisomi Biblia? How comes? And then una enjoy ya pale na macucumber na macarrots. How? Haujui mtu huoni unajiumiza mwili? Mtu aonangi anajiumiza mwili? Uta insert tu aje vitu kwa mwili surely? Ni watu waliumbwaje? How are people created? Ama mimi ndio nabaki nyuma? Hey, Chineke. Hey. So wacha tuone watoto. Next episode tutajua kama watoto wako kwa huyu dada yule lesbian ama walishafanyiwa kitu. But let's pray hawa watoto wakuwe wazima. Penye wako, Mungu awalinde wakuwe wazima. Haja yetu ni watoto. Huyu mwanamke kama anataka kufanya shughuli zake, hata angechukua watoto apelekee mama ya kijana akae nao. Yeye arudi afanye ujinga yake, hii lesbianism yenye ameingiza ndani, yeye arudi afanye, and then watoto wakuwe safe. Mzee akirudi, yeye decide kama atatafuta huyu lesbian aishi, azidi kuishi na yeye, ama atatafuta njia ingine. Sometimes let us do what you know it's right. So subscribe to my channel. Next video ikiuploadiwa pia niweze kuwafikishia, sawa? Yes, bye bye.